Fani yako.
Naitwa Mtumwa Ali Hamisi, ni mwalimu wa fani ya ICT kutoka Chuo cha Amali Mwanakwerekwe.
Hapa umekuja, tuko wapi na tuna programu gani ambayo umekuja nayo leo?
Tuko Dole katika maonyesho ya Nane Nane. Nimekuja na program
Itaje?
ya mfumo, yani ukiwa umejenga nyumba yako mfano mkubwa hivi, humo ndani ina vioo, kwa hiyo hujui nje kuna kitu gani, mfano kama kuna mvua. Kwa hiyo huo mfumo tume design tumeutengeneza ili kukija mvua nje hiyo ilie alarm ili kuonyesha kama nje kuna mvua. Kwa hiyo ndo tumedesign hivyo ili kuonyeshe wewe kama nje kuna mvua, kwa hiyo unajua kumbe sasa hivi huko nje kunanyesha mvua. Kwa hiyo unaweza kutoka uende ukaangalie mvua, kama mwenyewe umeweka kitu chako cha kuharibika, yani unaweka sawa. Kwa hiyo ndo mfumo wetu tuliotengeneza mara hii kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Mulitizama kitu gani mpaka mkaamua kubuni mfumo huo?
Tumetizama kwa sababu unakuwa ndo kuna vitu vingi mtu pengine humo ndani mwako umekaa tu, lakini kinachotokea nje hukijui sana. Kama ndio hiyo mvua, pengine mwenyewe una shida na maji au una vitu vyako vitaharibika. Kwa hiyo ndio tumefanya mfumo huo ili mtu ajue nje kama kuna mvua, ili aweze akaeke vitu vyake sawa, aweze kupata maji ya mvua. Ndio maana tukabuni mfumo huo ili upate kuendelea kwa watu.
Mfumo huu mlio ubuni utakwenda kibiashara au munauchukua kwa ajili ya kutengeneza kwenye maonesho tu kama hivi,
Tumeubuni kwa maonyesho pia na kwa kibiashara zaidi.
ambapo muliliangalia vipi soko la ajira la mfumo huu ambao ni mpya kwa hapa kwetu Zanzibar?
Tumeangalia katika hali nzuri, kwa sababu watu wengi najua, watu wengi wameupenda na wengi wametuuliza bei, tutafanya kwa bei gani, lakini bado hatujaambia bei. Tumeambia mpaka tukakae kwanza tuanze kuangalia ni bei ya vifaa vyote, alafu ndio tutasema. Lakini watu wameupenda na wanataka kuwekwa kwenye majumba yao kwa sababu ni mzuri.
Tokea kuanza kwake mpaka leo hii mnauwakilisha hapa Nane Nane, una muda gani kwa sasa?
Kuna muda tumeanza toka siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka leo hii, na bado tunaendelea mpaka mwisho wa maonyesho. Mimi naomba wanajamii tuweke mfumo huu kwenye majumba yetu na zaidi ya hii, kwa sababu sisi bado tuko kwa mwanzo mwanzo, lakini bado tutauboresha mfumo wetu ili kwa masaa, kwa sababu hapa tumeweka tu kwa switch ili uweze unawasha switch, lakini sisi tuweka kwa masaa. Pengine mvua inanyesha, pengine mwenyewe huna kitu chochote ambacho kitaharibika. Kwa hiyo ikifika saa dakika 5 ijizime ile switch ili usiweze kufanya zogo. Kwa hiyo tunaomba watu waupende mfumo wetu ili wachukue kwenye majumba yao. Naomba isome ICT kwa sababu ICT kila siku inakuja na vitu vipya. Kwa hiyo natakiwa tusijiachie, tujifundishe, na kwa kila tunachokuja tuweze kujifundisha ili tuweze kupata mambo mengi zaidi.
Pale jengo letu la ofisi ni jipya. Kwa kabla ya yote tunaenda kuangalia kwanza, tunafanya survey, unachunguza. Ukishachunguza unakuja unafanya drawing. Ukishafanya drawing unakuja sasa kuangalia ni mfumo gani wa network ambao utatumia. Unakuja kwenye topology. Na hizi topology ziko za aina nyingi, lakini kuna basic tano ambao kuna star topology, kuna tree topology, kuna bus topology, kuna mesh and link topology. Lakini hapa tumezionyesha tatu tu kutokana na ukubwa maneno yetu tumeziweka tatu, ambao kuna star hii hapa unaona ipo mfumo wa nyota, na hapa kuna tree unaona imekaa kama ina matawi, alafu kuna bus na kwa ipo kawaida tu. Kompyuta zetu tunazipanga kawaida. Na kama hizi hapa hizi sana sana kwa natumia katika jengo la ofisi. Ofisi hata kama kubwa basi hii inaweza yeye ikasupport kwa kwenda ukafanya. Hata hii pia inaweza kutumika kwenye ofisi, lakini hii mara nyingi unakuta darasani kama shule vile, shule unakuta kuna darasa moja la computer room. Sasa mule computer room tunaweza tukatumia network ya aina hii kuiweka mule ndani. Tunakuwa tuna device zetu tunaziweka pale, tunatumia na switch yetu tuna connect ili kupata ile network. Lakini hii hapo unaweka kwenye ofisi, na hapa pia unashauriwa kutumia hub badala ya switch.
lakini zote zinafanya kazi moja. Kwa nini hapa utumie hub? Kwanza hii itakupa urahisi katika ile network yako. Kama labda imeharibika, kuna kifaa kimeharibika unataka kubadilisha, basi hii inakuwa inakupa urahisi, lakini kuliko ukitumia hii switch kidogo itakuwa ngumu. Lakini hapa pia unaweza ukafanya network majengo yako mawili ukafanya kwa network mbili, lakini unataka hizi network ziwe zina share, ziwe zinaonana, kiasi kwamba ukitaka kutuma nini document kwenye PC namba moja kutoka huku, basi wewe wanaweza kuonana na wewe unaweza kufanya sharing. Kwa hiyo hapo inabidi uwe na server, utakuwa una server yako moja, utakuwa una router huku na huku, waya huu mmoja utaenda huku, alafu wa server utakuja kwenye hub tu, hautaenda huku. Kwa hiyo ukija kuipa server IP address, basi ile IP address zote hizi zinapata IP address zote. Kwa hiyo zikishapata IP address, basi hapo tayari unaweza ukafanya sharing, kwa sababu hii network yako ya hii na hii zinakuwa zinaweza kuonana na zinaweza zikafanya sharing yoyote unayotaka.
Kwa nini hapa imewaka?